Asante kwa kuendelea kuwa nasi, karibu sana. Hii ni Hoja Mezani. Leo ni Novemba 25, siku kama ya leo katika miaka yote huadhimishwa ama huanza siku 16 za kupinga ukatili zaidi. Kile ambacho kinazungumzwa ni kwa upande wa wanawake, lakini hapa tunazungumza ukatili ambao unafanyika kwa wanaume. Karibu tuweze kujadili kwa pamoja. Tuko hapa na mhadhiri kutoka Chuo cha Ustawi, Dr. Lea Omari, karibu sana.
Asante sana.
Tuko pia na mtaalamu wa saikolojia Warda Wakabi, karibu Warda.
Asante.
Lakini tuko pia na Ernest Komba ambaye anatoka shirika la wanaume wanaopitia changamoto katika ndoa, yeye mwenyewe akiwa ni moja kati ya wahanga na anasema ni rahisi pia wa wanaume wanaopigwa. Karibu sana Ernest.
Asante sana.
Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana.
Naam, Rais.
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana.
Haya mambo hayazungumzwi mara zote.
Nimefurahi sana hii mada imekuja sasa na nyinyi mnatuangalia na sisi, maanake ilikuwa mara nyingi ukatili ukizungumzwa ni mwanamke, lakini hata sisi pia tunapitia changamoto.
Na hivi karibuni alizungumza Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Makundi Maalum, akagusia pia kuhusiana na wanaume ambao wanapitia changamoto hizi.
Ndiyo.
Tutamsikia kile ambacho alieleza na pengine tuanze kwa kumsikia alafu tutarejea kuendelea.
Pamoja na kwamba tunapambana kuokoa ukatili wa wanawake na watoto, mathalan kubakwa, kulawitiwa, lakini limeibuka swala pia la wanaume nao baadhi kuripoti kwamba wanakatiliwa, hasa masuala ya unyumba huko majumbani kwao, au mwanamke akiwa na fursa nzuri za kimaendeleo anamkatili mwenza wake. Hili nalo tumesema tutalifanyia kazi, lakini nikatoa wito kwa wanaume. Wanaume hawapendi kutoa hizi taarifa kwa sababu walivyojengwa katika mila na tamaduni kwamba wao ni wavumilivu wa kila kitu, lakini mwisho wa kuvumilia wanafanya matukio makubwa sana ambayo huwezi kutarajia. Basi wanaume wote tukawaitisha wajitokeze, watengeneze mitandao yao ya wanaume ili wawe na sauti moja kama wanawake ambavyo wamekuwa wakifanya, sauti yao inakuwa kubwa na takwimu zinapatikana. Tunavyo vyama vya wanaume. Chama cha wanaume wazee kimezinduliwa, kiko chama cha wanaume wanaokatiliwa na wake zao. Lakini cha ajabu nikashangaa, wanaume wenzao ndo wanampiga vita yule aliyeanzisha hiyo ajenda. Matokeo yake tutaendelea kuwa na wanaume wanaokatiliwa majumbani, hawasemi, wanaona aibu kwa sababu wao wenyewe wamekubaliana kwamba hili jambo ni la aibu, lakini mwisho wa siku wanaingia kwenye kufanya kisasi kibaya sana, na sheria haina macho, inawachukua inawapeleka ndani. Tuna wanaume wengi sana kwenye magereza, sio kitu kizuri kwa maendeleo ya taifa.
Ni Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee, Watoto na Makundi Maalum. Pengine tuanze na Dokta. Hali, kwa sababu ni changamoto kufahamu idadi ya wanaume kamili ambao wanapitia ukatili, lakini ni rahisi kwa upande wa wanawake. Nadhani hali ikoje kwa tukiiweka kwa asilimia, imezidi, iko wastani au ni kidogo?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa ni shukuru kwamba hili jambo limeweza kutambuliwa, na kwa ujumla nimshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kupitia waziri mwenye dhamana Dada Dr. Dorothy Gwajima kwa kutambua tasnia ya ustawi wa jamii na ambao ndio wanaoshughulikia sana haya matatizo ambayo wanapata wanaume na wanawake kwa ujumla. Tatizo kwa ukubwa lipo, lakini kiuhalisia asilimia ambayo wanapata bado hazijafanyiwa utafiti, lakini wanaoathirika ni wengi wengi, lakini kutokana na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, aibu na ile soni ya kuweza kujitokeza, kuweza kuongea mbele za watu kwamba mimi nimekatiliwa kama mwanamume, wako wengi sana wanaojificha nyuma ya hiyo. Kwa hiyo kitakwimu bado, lakini kuathirika wako wengi wengi sana.
Athari sasa kisaikolojia inakuwa kwa namna gani hasa kwa wanaume, Warda?
Kuna upande mwingi tunaweza tukaongelea. Kwa mfano kwenye ndoa mara nyingi athari kisaikolojia inaweza kitaalamu tunaita sexual dysfunction, kuto kuperform vizuri katika tendo la ndoa. Pia hata masuala ya confidence, ile kujiamini.
Whether wako nyumbani ama kwenye hadhara, inakuwa inapungua sana, na hata mwanaume kujaribu kuexpress ama kujielezea hisia zake zaidi katika kadamnasi inakuwa ni changamoto. Kwa madhara yake mengine tunaona yana affect sio tu kifamilia, sehemu za kazi na jamii kwa ujumla.
Najua hamu ni kubwa ya kusikia kwa Ernest, ndio maana tukaweka
Kabisa kabisa. Sasa Ernest yeye anasema bwana alipitia changamoto kwenye ndoa ambayo sasa hivi ameshaachana nayo, na huyu anafahamika kama rais wa wanaume wanaopigwa. Lakini pia kwenye shirika la wanaume ambao wanapitia changamoto kwenye ndoa. Ilikuwaje? Hebu tusimulie, ulianza kupigwa lini?
Kweli kabisa, mimi kama mwenyekiti wa shirika hili la wanaume wanaopitia changamoto katika ndoa na rais pia wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani. Kwa kweli ukatili huu wa kijinsia ikiwemo kunyimwa haki zangu za msingi na ikiwemo hata kupigwa pia. Ukatili huu umedumu kwa muda wa miaka kama miwili au mitatu. Baada ya kukutana naye na kufunga naye ndoa. Kwa hiyo ukatili huo ulianza baada ya mwaka mmoja mbele. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli mimi ni kunipa ujasiri wa kuweza kujitokeza na kupeleka malalamiko yangu kwenye mamlaka husika. Imesaidia kwa namna moja au nyingine.
Mamlaka gani ulipeleka?
Nilikwenda ustawi wa jamii pia, dawati. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli nilisikilizwa, japokuwa changamoto za dawati zipo na niliziona. Na hizo changamoto kwa kweli nafikiri ni za kawaida ambazo zinarekebishika tu. Lakini kwa kweli mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, kwa kuripoti kwangu imenisaidia mimi kuwa salama. Imemsaidia kuwa salama yule mke wangu. Imesaidia kuwa salama mtoto wangu. Kwa sababu kama ingekuwa sasa tulipiziane visasi, nafikiri tusingejenga.
Ndio.
Na siku zote mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani huwa nazungumza, mwanaume ndani ya familia ni kiongozi. Na kama ni kiongozi, basi kiongozi wewe inatakiwa mtu wa kwanza kusababisha amani. Yaani wewe uitengeneze amani kwenye nyumba yako. Sasa mwanaume ndo umepewa nafasi, Mwenyezi Mungu amekupa nafasi ya kuwa kiongozi, unampiga mke, afu mke mwenyewe ni sehemu ya mwili wako. Sasa sidhani kama ni utimamu.
Sasa mwenzako alikuwa anakupiga, alikuwa anakuambia ni anakupiga kwa makosa gani wakati anakupiga?
Nafikiri ni shida Unajua changamoto za ndoa ni nyingi. Na wakati mwingine katika hali ya kutosikilizwana haya mambo yapo. Mfano unaweza kuwa unamueleza jambo au yawezekana nataka haki yangu ya ndoa. Majibu yanatoka labda yanaweza kuwa sio mazuri. Sasa na mimi binadamu labda nikarudisha jibu ambalo sio zuri. Kwamba haiwezekani, haiwezekani, hii ni haki yangu. Sasa katika mazingira hale ya kudaidai sana haki zako za msingi, Sasa pale ndio inatokea sasa hiyo changamoto kwamba sasa ndio hivyo, utanifanya nini sasa, utanifanya nini, utanifanya nini, mwisho wa siku napigwa.
Unapigwa pale.
Siku ya kwanza kutokea hilo pengine la kupigwa hasa ilikuwaje?
Ndio nayo nasema mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, tunasema unapokuwa katika maisha ya ndoa, changamoto zipo, yawezekana za kutofautiana kimawazo, ndo nazungumzia mimi. Yawezekana ukamwelekeza jambo zuri na yeye uwezo wake wa kupokea ukawa tofauti.
Ndio.
Sasa kama ukawa tofauti, basi na yeye toka vile alivyopokea basi ndivyo anapofanya vile vile. Kwa hiyo swala la kupigwa ni katika mazingira tu yale yale ya maisha ya ndoa.
Ndio.
Nafikiri sisi watu wazima tunajua kwamba mazingira ya ndoa yana changamoto nyingi.
Sasa tutaendelea kuuliza pengine zaidi, tunatamani kufahamu mengi, lakini kabla hapo daktari, swala hili alizungumzwi sana kwenye jamii na kuzungumza ukatili, wengi wanazungumza kuhusu wanawake, lakini unadhani ukatili kwa wanaume ni tatizo kubwa kiasi gani kwenye jamii yetu?
Tatizo ni kubwa kama nilivyosema hapo awali.
Ndio.
Statistics bado hazijatoka, lakini utaona ukubwa wake baada ya kuona athari zinazotokea kwenye jamii.
Ndio.
Kwa mfano, jamii nyingi ambazo zimeathirika kwa mwanamume kupigwa au kunyanyaswa, utaziona zinatetereka hata kiuchumi, hata kwenye maendeleo kwa ajili ya watoto kwenda shule zinakuwa zinaathirika. Kwa upande mwingine, hata ile namna ya mwanamume kuweza kutenda zile kazi zake za msingi kama mwanamume na zenyewe zinashindikana. Kwa mfano swala la ndoa, kujamiiana inashindikana. Kwa hiyo kwa maana hiyo Jamii nzima inapokuwa inanyong'onyea kwa sababu baba wa mwenye nyumba wa kwenye nyumba ameweza kunyanyaswa, hii hapo ndo tunapoanza kuwa na sukununu kujua kwamba hichi kitu kinaathiri jamii.
Sawa sawa. Na kwa sababu mwanaume kwenye jamii yetu na hasa mwanaume wa Kiafrika ametengenezwa kama mtu ambaye anatakiwa avumilie mambo.
Ndio. Ndio.
Kuna mambo hataki kuyazungumza, kwa mfano kama hiyo kupigwa ama ni mambo gani ambayo pengine mtu mwingine anaweza akawa muda huu anatufuatilia, yeye anapitia ukatili lakini hajui kama ni ukatili.
Ndio. Ndio.
Ni mambo gani ambayo yanaweza kutafsirika kama ukatili ambayo yanaweza akafanywa kwa mwanaume?
Kwanza kabisa ni ile hali ya kujiona kwamba unadharaulika. Mwenzako anakudharau. Unaposema kitu anakudidimiza. Lakini pia kutomthamini yule mtu ambaye unaishi naye.
Ndio.
Anapoongea kitu haumthamini, unakidharau kile kitu chake.
Ndio.
Kwa mfano, anakudharau eti kwa sababu una kipato kidogo. Majineno yale unayotoa makali dhidi ya yule mwenzako, na yenyewe pia ni dalili mojawapo. Lakini pia dalili nyingine hizo, kuna dalili ambazo zinaweza zisionekane kwa hapo kwa papo kwa macho, ambazo zinamfanya mtu aweze kudidimia kwenye mahali ambayo ni ya kawaida.
Ndio.
Swala la kiuchumi, unajua mara chache sana linajulikana mpaka hapo mtu familia inapoanza kuyumba. Sasa ikiwa familia ambaye ni baba tunaita head of the house anashindwa kuperform vizuri ili kuleta income kwenye familia, hapo tunaona mtu tayari ameshaathirika.
Sawa sawa.
Naam, na zaidi tunazungumzia athari hizi za kisaikolojia. Wapo ama yapo makundi mbalimbali ya aina ya watu. Unadhani hii kwa namna moja ama nyingine inaweza ikachangia kuleta tofauti kama hizo?
Of course inaweza ikachangia kuleta tofauti za namna hivyo. Utofauti wa makundi tukiangalia sana labda kwenye familia, utofauti wa kipato kama alivyosema hapo mhadhiri, pale mwanamke anapoleta kipato kikubwa, mara nyingi hata sisi cases tunazopokea utakuja kusikia mwanaume anasema nanyanyasika kwa namna moja ama nyingine. Yawezekana si kingono, yawezekana labda kiuchumi, akaambiwa kwamba pesa yako ni lazima nijue mimi inapangwaje. Kumbuka kwamba abuse ama masuala ya unyanyasaji yako katika level tofauti tofauti, kingono, ki physical ni yule ambao mtu anapigwa, kihisia, kiuchumi.
Ndio.
Kwa ikifikia tu kama mama mara nyingi ndo anajijua naingiza kipato mara 10 ya mwenzangu, utakuta hata jinsi ya zile pesa zinavyotumika zinatumika kimabavu. Kwa hiyo hapo directly mwanababa anakuwa affected kwenye masuala ya kisaikolojia. Na mwanaume mara nyingi akiwa affected kwenye upande wa kisaikolojia, mara nyingi madhara pia hadi watoto wanayapata moja kwa moja. Tunakuwa tunapata wale watoto ambao self confidence kama nilivyosema, kujiamini panakuwa padogo, na wanapata ile idea kwamba mtoto wa kiume mara nyingi ni lazima niwe chini sana, nisiongee, kama baba haongei pale anaponyanyasika, na mimi natakiwa niwe mkakamavu wa namna vile. Kwa hiyo hisia hazitakiwi kuonekana. Kwa hiyo ni rahisi sana hata yeye mwenyewe kujijenga na kuwa kwenye mahusiano ambayo anahisi kwamba ni mwanamke ni lazima awe na kipaza sauti na lazima ni mwanamke awe na saying fulani ili mimi nikae hapo pa kudumu kama.
Ernest, kwako ilikuwa ni ngumu ama rahisi kiasi gani kuzungumza haya?
Ama lini ulianza kuvunja ukimya?
Ni kweli. Mimi baada ya mara ya kwanza kabisa kula kipigo kwa mke wangu, kwa mara ya kwanza kabisa kweli sikusema. Mara ya pili pia sikusema, nilikuwa namjenga kisaikolojia kwamba hayo unayofanya sio mazuri. We kama tumeshindana kistaarabu, tuzungumze tuyamalize kistaarabu kama tulivyokutana kistaarabu. Mara ya tatu nikaona hapana, hii ya nne sasa nitakwenda kufa. Nikaona sasa hapa sasa ndo si mchezo.
Kilikuwa ni kipigo kizito kiasi hicho?
Mimi sasa namshukuru Mungu, sasa hivi afya yangu inaimarika na imeimarika, na hata makovu nafikiri kwenye sura yangu sasa hivi sioni sana, kwa mbali sana sana sana.
Kulikuwa kuna makovu pia.
Yaani nilikuwa na hali mbaya sana. Kwa hiyo katika mazingira hayo nikaona hapana, hivi unapoendelea kukaa kimya kwamba unajenga kwanza unajenga nini kwa upande wa maisha yangu mimi? Kwanza nafikiri naharibu. Najua wazazi wangu hawajui. Yawezekana hii jamii inayonizunguka kwa hapa baadhi ya watu wanajua, Lakini ndugu zangu hawajui. Sasa watakuja kusikia kwamba yule ndugu yetu sisi amekufa kwa sababu amepigwa na mkewe. Alishindwa kusema. Nikaona hakuna sababu, nikaona tuniwe na jasiri. Nikaenda kweli ustawi wa jamii nikasema.
Ndio.
Ustawi wa jamii wakanisaidia, wakasema bwana, kwa hapo mlipofikia sasa kuna haja ya kuangalia mustakabali wa maisha mengine tofauti na yule uliokuwa naye.
Na baada ya hapo sasa mkaamua.
Na mimi namshukuru Mungu kweli, tukakaa chini tukazungumza, tukahusisha wazazi pande zote mbili, tukaachana kistaarabu. Na mimi sasa mtoto wangu yuko salama, mimi mwenyewe niko salama.
Mtoto yuko wapi?
Mtoto nikamchukua mwenyewe, nikampeleka kwa mamangu, nikamwambia sasa mamangu utakaa na yeye. Mimi sasa Sasa darasa la 6.
Miaka mingapi huyo mtoto?
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa hilo. Sasa nafikiri nikuachie nafasi au niendelee?
Sasa nilikuwa nasema nataka kuuliza, tulikuwa tunazungumza hapa pia kuhusiana na hali ya kipato. Hali ya kiuchumi ilikuwaje wakati huo unatendewa mambo hayo?
Ni kweli.
Ama kulikuwa kuna uhusiano wowote wa hali ya kiuchumi na haya mambo yalikuwa yanaendelea?
Ni kweli, mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, mimi nilikuwa nikimtunza vizuri sana na hali ya kiuchumi ni sawa, niko sawa tu. Nilikuwa nasomesha na mtoto wangu nasomesha, yeye hajawahi kulala njaa hata siku moja. Na kile anachokipata, anachokitaka alikuwa anakipata. Wala hakukuwa na shida yote. Lakini
Ndio.
nilibaini sasa mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, nilibaini kumbe alikuwa na mtu mwingine ambaye ndo alikuwa anampa kiburi cha kuweza kunidharau mimi. Na hata alipoachana na mimi pia akaenda kwa huyo mtu. Na kweli kabisa tulithibitisha na mpaka sasa yuko huko. Kwa hiyo kumbe ndani ya miaka 4 mimi niko naye, yeye ana mtu mwingine. Kwa hiyo alikuwa anahudumia wanaume wawili tu. Mimi nipo na mwenzangu yupo bila mimi kujua.
Na hicho cheo unajivunia, maana yake unaona unakitaja mara kwa mara.
Sawa. Lakini kipindi kile napitia zile changamoto, nilikuwa nakutana na wadau wengi sana kwa sababu nilikuwa na mtu wa kuomba ushauri kwa watu. Lakini nilipokuwa pia nahudhuria dawati, nilikuwa nakutana na watu wengi wana matatizo kama mimi. Sasa nikasema nyinyi wenzangu, kumbe mbona msemi sasa?
Mbona msemi?
Bwana hana tunaona aibu. Nikaona sasa kwa nini sasa basi kuna haja ya kuanzisha shirika. Ni pale pale nikapata wazo, nikaona basi vyema tukutane sasa, tuwaite wadau mbalimbali, wanasheria, watu wa haki za binadamu, tukazungumza nao, tukaanzisha shirika la wanaume wanaopitia changamoto katika ndoa. Kwa sababu muhanga nilikuwa sio mimi peke yangu, kule nilijionea mwenyewe. Ila sasa tukikutana sisi wenyewe wanaume ndo tunapeana taarifa sasa. Lakini kirahisi rahisi mwanaume anakuwa hawezi kusema. Lakini toka shirika hili lisajiliwe kwenye Wizara ya Maendeleo ya Jamii Jinsia chini ya uongozi wa Dorothy Gwajima waziri, kwa kweli tumeendelea kupata wadau wengi sana.
Lakini hiyo nafasi yako hiyo ya rais wa chama cha wanaume wanaopigwa na wake zao, sasa hivi sasa si upigwi tena.
Sasa hivi mimi ndio sipigwi tena, lakini sasa ndani ya shirika Sawa, swali zuri sana.
Sasa nafasi yako nini usimwachie mtu mwingine mbele ambaye bado anapigwa?
Ni kweli, unajua mimi kama kiongozi wa shirika hili la wanaume ambaye ni mwenyekiti sasa wanaume wanaopitia changamoto katika ndoa, utaratibu wetu
Kwa ni kiongozi wa shirika alafu ni rais.
yani mimi ni mwenyekiti, labda niweke bayana mnielewe.
Kwa hiyo hapo una nafasi mbili hapo. Iweke vizuri.
Ni mwenyekiti wa shirika la wanaume wanaopitia changamoto katika ndoa, lakini ndani ya shirika humo mimi nina hudumu kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani.
Kuna chama sasa.
Hiyo sekta nimepewa mimi kwa sababu mimi ni muhanga wa kupigwa, lakini sio kwamba nitaendesha sekta zote. Kuna sekta nyingi tu zipo, lakini mimi nimekabidhiwa sekta ya wanaume wanaopigwa na wake zao ili kuwachomoa kule waliko na kuwaondoa aibu yao, waone kwamba hii tukio la kupigwa na mke ni tukio la kikatili kama matukio mengine.
Na wakati unasimulia wenzako wa marafiki zako labda wale hawakuwa wanakucheka na nini.
Tena Musoma wamenitumia ujumbe mzito.
Na ni nyumbani ni Musoma.
Hapana, sio Musoma, ila tu Musoma wamenitumia ujumbe mzito wakasema hatukutaki kukuona we Musoma huku, umetudhalilisha wanaume wenzako, utasemaje wewe umepigwa na mke wako? Nikawajibu na mimi kwamba Musoma ndo kunaongoza wanaume kupelekwa jela. Wamefungwa wengi sana vijana kwa kushindwa kuripoti matukio ya kikatili na wanajichukulia sheria mkononi, matokeo yake wanapoteza mwelekeo wa maisha.
Kwa sababu hizi za wanaleta ama kwa hakika. Sasa hebu tuangalie nje ya studio zetu za hapa Dar es Salaam. Mjadala huu ni mjadala mpana, tuweze kushirikisha na wengine wenzetu. David Wakarungi anazungumza na baadhi ya wananchi, pengine tuweze kuona tatizo hili ama changamoto hii ni kubwa kiasi gani. David, hali yako hapo ulipo?
Shukran sana studio, na moja kwa moja tupo hapa Kigogo Kati, wenyeji wameniambia kigogo cha wote, na moja kwa moja tumekuja kuzungumza na wakazi wa eneo hili kuhusiana na maoni yao, haswa panapohusika wanaume kupigwa na wake zao, lakini tukikumbuka kwamba leo ni siku maalum kabisa ya kupinga ukatili dhidi ya wanawake. Na wa kwanza kabisa ambaye tutazungumza naye asubuhi ya leo, karibu sana na utuambie unaitwa nani?
Asante sana, nashukuru Mwenyezi Mungu nimekuwa salama leo. Mimi naitwa Selemani Abdalla au Nyodo.
Wewe una maoni gani kuhusiana na wanaume kupigwa na wake zao?
Hili swala la wanaume kupigwa na wanawake zao lipo na ni wengi wanapigwa, alafu hawaongei, hawatoi, kwa sababu ni kitu ambacho wanaona kama ni aibu fulani kupigwa na mke wake mtu. Sababu kubwa ya mwanamume kupigwa na mke wake, kwanza kabisa ni wanaume wenyewe. Ni wanaume wenyewe ndio wamesababisha hii hali ya kupigwa na wake zao.
Wamesababishaje?
Kwa sababu kwanza, yani 80% ya wanawake ambao wanapiga wanaume zao ni wanawake ambao wanaamka asubuhi wanajituma kufanya kazi. Yeye mwanamume anaamka asubuhi tu anaoga saa 2 anapita kato maskani anaulia ana kitu, alafu anakuwa wa kwanza kuongea maneno ya shiti ni yeye. Kwa hiyo matokeo yake sasa yanachomponza ni kwamba hajitumi kufanya kazi, wanapenda kulala kwa wanawake, yani hawatafuti sehemu ya kikazi kwa kifupi. Ina maana wanapenda sasa kuishi kibanteni, sasa wale vijana wanasema kibenteni. Kwa hiyo ile ndio sababu kubwa ambayo inasababisha mpaka kudundwa, kupigwa ni wanapenda kukaa ukweni, ndicho tatizo kubwa ndio inakuja hapo.
Lakini kuna wanaume ambao wanapigwa na wake zao na wanajitokeza hadharani kusema bana, sisi tunapigwa hivi na hivi, kama ambavyo tunaona wanachama chao saizi.
Kwa kweli wanajitokeza hao ni bora wajitokeza, kwa sababu hii swala la kupigwa wanaume na wake zao lipo sana, wanapigwa sana na wake zao.
Kipi kifanyike ili sasa kusiwepo haya mwanaume kumwonea ama kumfanyia ukatili mwanamke, na vivyo hivyo wanaume kufanyiwa ukatili na wanawake?
Mimi naona ni kwamba tu wanawake washachoka sasa na kufanyia ukatili na wanaume. Washachoka na kufanyia ukatili kwa sababu kuna baadhi ya ndoa nyingine zinaishi kwa mashaka, kwa sababu mtu hata nyumbani kwake anaona kama yuko mahakamani.
Kipi kifanyike sasa ili kusiwepo ukatili ama kwa mwanamke au kwa mwanaume?
Ule ni kwa kitu kimoja ambacho nimekiona mimi, kwa sababu mazingira ya mke na mume, na maana kila mtu kazaliwa katika familia yake ambayo alikolelewa. Unaona, mwanamume kazaliwa kwenye familia yake na mwanamke kazaliwa kwenye familia yake. Kwa hiyo mnakuja baadaye tu mnakutana kwamba mke na mume, lakini sasa kwamba kila mtu mazingira alolelewa na familia yake kwao ndio anakuwa anafikisha vile. Mwingine akazaliwa kwamba malezi ambayo sio bora zaidi ya ukarimu, mwingine akazaliwa ndio hivyo. Kwa hiyo ndio si hii hali haiwezi kuisha kwa kweli.
Haya, asante sana, na tupate maoni ya wengine ambao wapo katika eneo hili hapa, na naona kuna kijiwe chetu hapa, mzee wetu. Jamani, habari za asubuhi waungwana. Mimi nitaomba kuongea na mzee wetu hapa, make wanasema mtu mzima dawa. Mzee, heshima yako na utuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Mzee Sikuzi kwa maarufu moja kwa moja.
Mzee Sikuzi, walau tushirikishe uzoefu wako. Tunaona sasa hivi kuna ongezeko la wanaume kupigwa na wake zao. Hilo nadhani linasababishwa na nini mzee wetu?
Mimi nafikiri ni ukwasi tu wa maisha, ndio maana aidha hakumwachia lolote, basi yeye ana nje huko, labda kila akimwambia haelewi, basi inatokea.
Enzi za ujana wenu mliwahi kusikia kitu kama hiki kwamba mume anapigwa na mkewe?
Kusikia hakuna, lakini kupigana kwa ndani, msaingine mwanamke anampiga na ufagio kwa ndani, lakini na nyinyi huku nje hamwezi kusikia, hamjui. Lakini haya ni mapenzi ya ndani, mwanamke na mwanamume.
Kipi kimetokea sasa hadi taarifa zinakuja nje?
Sasa hivi si tuko utandawazi, kipigana watu tayari wanafungua madirisha, na yeye mwenyewe nitakupiga hivi na hivi, anachukua stuli anakubwenga, wewe unapasuka unakwenda hospitali.
Unadhani kipi sasa mzee wetu kinapaswa kufanyika ili kusiwepo hiyo hali ya ama mwanamke kumpiga mkewe na au mwanaume kumpiga mkewe?
Mimi nafikiri sisi wanaume tumezidi sana kuliko, kwa sababu tunawafanyia mambo machafu sana sisi wake zetu. Ndio maana na wao wanalipiza, lakini sisi ndio wabaya sana kuwafanyia mambo machafu. Naona bwana tunawapiga. Saa ingine kaenda gengeni tu kachelewa kidogo, akirudi ulikuwa wapi hivi na hivi, anakuja anampiga mwanamke. Naona
Sasa kibao kimebadilika mzee wangu. Kibao kimebadilika, tunaona wanapigwa pia wanaume.
wachache sana hao, wachache sana, lakini sisi ndio wabaya zaidi. Tunawafanyia mpaka watoto wetu wazazi mabaya. Wana walawiti, mtoto wa kiume analawitiwa, mtoto wa kike anakwenda naye tena, mtoto mdogo wa miaka 7 6. Sasa unafikiri sasa hivi tuna kitu?
Kipi kifanyike sasa mzee wetu? Kipi kifanyike?
Kufanyika ni serikali tu, ukichukuliwa kama hivyo umefanya ubaya wewe miaka 30 60 utakuwa kidogo umepunguza.
Lakini ukisema wote kwa sababu mwanawe na nini haina maana yote, lakini tatizo ukimchukua mtu kama yule mbaloni weka miaka 60 anakunyia kwenye debe.
Asante mzee wetu. Tuzungumze na vijana hapa, bila shaka watakuwa tayari wameshaingia kwenye maisha ya wenza wao. Habari za saizi kiongozi?
Bwana salama salama.
Ndio, unaitwa nani shehe?
Mimi ni kwa majina naitwa Ramadhani Sultani.
Ndio, Ramadhani, unadhani ni kwa nini sasa tunaona kuna ongezeko
Au tunaomba radhi kidogo, kumekuwa na changamoto ya mawasiliano hapo, lakini mambo yatakapokuwa sawa tutarejea kwake David Wakarungi kuweza kuona watu wanasema nini kuhusiana na hilo. Lakini pia karibu sana kwenye mjadala huu, wanayetufuatilia unaweza ukatumia namba yetu ya simu ya 0763809770 tuambie una maoni gani kuhusiana na unyanyasaji ambao unaendelea wa wanaume hasa kwenye ndoa, tukiwa tunahesabu siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Na tunapozungumzia ukatili basi ni ule ambao unafanywa kwa wanaume na kwa wanawake pia, na tunao hapa wachangiaji wa mjadala huu. Lakini kabla ya kuendelea mbele zaidi, hali ambayo inamfanya labda mwanamke kuwa sasa, unajua jinsi ambavyo mwanamke alivyo, nature yake sio mtu wa sio mwepesi wa kupiga ama sio mwepesi wa kutoa adhabu kama hizo za kikatili. Inapojitokeza mazingira kama haya, lazima kunakuwa na shida ya kisaikolojia kwa jinsi ninavyojaribu kuwaza. Unadhani nini ambacho kinaweza ikawa kinasababisha mwanamke kuwa anampiga mume wake ama anampiga mwenza wake?
Okay, sababu zinakuwa ni nyingi. Moja ya sababu ya kwanza ni utu wa mtu. Yani tunaita personality, kwamba kuna mtu ni ana mkono tu mwepesi ama ana hulka nyepesi ya kujibu kutoa maneno ya kidharau ama kumpiga mwanaume ama kumfanyia ukatili wa namna yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo personality ya mtu ni rahisi kuibadilisha kwa sababu pia ni inajenga tabia fulani na mazoea fulani. Ndio maana hata kwa upande wetu pia tunakuaga tuna promote sana issue za family therapy, yani kwamba mnakuja kapo vile mnakaa tunazungumza shida iko wapi, kama ni tabia tunaona jinsi gani inaweza kurekebishika. Sababu ya pili tunaweza kusema mazingira ya yule mtu aliyokulia nayo. Pengine amekulia mazingira ambayo baba kwa namna moja ama nyingine alikuwa anafanya ukatili kwa mama, labda ikapelekea madhara 1 2 3. Kwa hiyo yeye amejiwekea katika ukuaji wake kwamba hata mimi nikija nikuolewa sitokubali kilichomtokea mama yangu kije kunitokea na mimi. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku kabla hata tatizo halijatokea, yeye tayari kashajidefend, kashajitetea kwamba utetezi wake ni nini, mimi lazima nikupige ili tuoneshane kwamba wote tuko sawa ama adabu itakuwepo sehemu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo kuna sababu nyingi sana, mazingira pia yanaweza yakachangia vile, kama tulivyosema mara ya mwanzo, issue ya kipato, tunasema namna ya mazungumzo ndani ya familia ama ndani ya ndoa yanakuwaje pia yanaweza yakachangia. Pengine mwenzangu labda alizungumza moja alafu mimi nikatafsiri 10, mwisho wa siku nikapata zile hasira za karibu na nikamdhuru mwenzangu. Kwa hiyo sababu tunaziangalia ni nyingi sana ambazo zinaweza zikapelekea matatizo kama hayo kwenye.
Dokta, unadhani nini kifanyike ili kama si kupunguza kwa kiasi kikubwa basi kumaliza matendo haya ya kikatili, si tu kwa wanaume hata kwa wanawake?
Kwanza kabisa ili tatizo nafikiri kwa kuwa ni kubwa, ingawaje bado halijaonekana, nafikiri kilichokuwa cha muhimu ni kuwa encourage wale watu wawe na self confidence, waweze kujitambua kwamba wamekosa na hivyo wanahitaji msaada. Lakini kitu kingine wanachotakiwa kufanya ni kuliongelea hili swala wazi. Unajua, kwa kuwa ile kulichukulia kwamba ni kitu cha aibu kinapelekea walio wengi kuweza kujificha na kuto kuliongelea mbele za watu na hata kulidiscuss kwa watu kwenye mfano kwenye vyombo vya dini, kwenye hata kwa sisi ma social workers ambapo wanakuja na kuja kuwasaidia. Kwenye wilaya kuna social welfare officers ambao wanaweza wakaja wakawasikiliza na kuwasaidia, na hivyo kuweza kumsaidia yule mhusika kuweza kuspeak out, kuliongelea lile jambo bila huruma. Lakini pia tunatakiwa wanaume pia waweze kuwa encouraged kwamba walishawahi kukosa na walishawahi kuleta tofauti kati yake yeye na mke wake. Hivyo kwa lile kosa ndilo linalompelekea, linaweza likamchochea hata mwanamke akapandisha hasira. Sisi wanawake mara nyingi tuna Tunahifadhi, tuna kiboksi chetu tunahifadhi vitu. Sasa saa nyingine kile kiboksi kikijaa, kikifurika, basi mtu anaweza akabasti kwa vyovyote vile anavyopenda. Lakini tunatakiwa tuone ni namna gani wanaweza wakaweza kucontain yale matatizo, lakini yasiweze kuwaathiri wale watu kwa mambo yale ya baadaye. Angalia kwenye historia ya hizi incidents za karibuni zinazotokea, mwanamume kuwa na kukasirika mpaka kuwakata mapanga, kuwapiga na nini. Ili kwa njia moja au nyingine wale wanaume wanakuwa labda kwa bahati nzuri kuna watu wanaweka silaha nyumbani. Lakini inapotokea kwamba amepata tofauti kati yake yeye na mwenzake imetokea, then mwanamume anaibuka, anaweza akamtishia yule mwanamtu, akamtishia silaha yule mwanamke. Mwanamke naye akareact kwa vyake, akaamua kumpiga na kumuumiza mwenzake. Kwa hiyo hayo yote yanatakiwa yaangaliwe ili kuweza kuleta msawazo katika maisha.
Sawa sawa. Sasa Mheshimiwa Rais, chama cha wanaume ambao wanapigwa na wake zao, najua najaribu kuangalia, najaribu kutafakari, si aghalabu kuona mwanaume anaonyeshwa dharau ama ukatili ama unyanyasaji kama wa kupigwa na mkewe alafu asifanye chochote. Yani si jambo la kawaida.
Akavumilia.
Nataka kujua wewe wakati unapigwa reaction yako ilikuwa ni nini? Ulikuwa unakimbia, unalia, unagaragara, yani ulikuwa unafanyaje wakati unapigwa?
Kwa sababu mtu akishakuwa na hasira anapokupiga, maana yake wewe silaha yako ya kwanza ni lazima ukimbie eneo lile kwanza, usiwepo.
Kwa hiyo ulikuwa unakimbia.
Lakini kwanza mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, yawezekana nisiwatendee haki wafuasi na mashabiki hawajui shirika hili, labda ofisi zetu zinapatikana wapi, na tunaweza kukawa tumemaliza kipindi hapo wasijue. Ni kweli kabisa shirika hili la wanaume wanaopitia changamoto katika ndoa, ofisi zake ziko Kigamboni. Tumeanza na Kigamboni.
Kwa kama mtu ana changamoto.
Na kwa kweli najua wanaume ni wasiri sana kwenye masuala ya kupigwa, ni swala kubwa sana kwao. Kwa hiyo wakati mwingine yawezekana wananihitaji moja kwa moja.
Kwa kazi yako wewe ni kutetea.
Mimi nakutana nao sana kila siku. Mimi hadi usiku wa manane na taarifa hizo nazipata. Kwa hiyo ni vyema kuwaeleza wale watazamaji wanaotusikiliza kwamba sisi tunapatikana kwa namba hizi za 0784 18 12 42, 0784 18 12 42. Kwa wale wanaume ambao sasa wao wanaona aibu kabisa kuripoti kwenye ustawi wa jamii kwamba wanapigwa na wake zao, basi kipiga hizo namba za 0784 18 12 42 utanipata mimi mwenyewe moja kwa moja.
Yaani simu ambayo rais ndo anapokea mwenyewe
kwa msaada wa kisheria au ushauri. Na hata kwako pia mimi nitafika, kwa sababu ndio kazi yangu na ndio majukumu yangu. Mimi nawafahamu kwa sababu ni wenzangu.
Ndio.
Mimi na mimi si mwanga, nimepigwa na mke wangu. Kwa hiyo nawafahamu.
Kwa hiyo inakuwa ni mnafanya kazi, mna operate nchi nzima.
Mimi ni nchi nzima.
Nchi, yaani wewe ni wa nchi nzima.
Na tunao wajumbe. Sisi tuna wajumbe mikoa yote. Nashukuru Pemba na Unguja kwa kweli tumepata wadau. Nimeshangaa sana.
Hadi Pemba huko.
Pemba na Unguja tumepata wadau, bwana rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao. Bwana pambana, hata sisi huku Pemba na Unguja hali hiyo ni mbaya.
Tunapigwa.
Na sisi tunapigwa sana na wake zetu. Na mimi nawajulisha kwamba tutahakikisha tutatumia utaratibu ule unaoeleweka kuweza kupeleka huduma hii ya kufungua maofisi huko Pemba na Unguja, ili kwa wale wanaume wasiri kabisa ambao hawataki kujitokeza na kuzungumza masuala haya ya manyanyaso ikiwemo kupigwa na wake zao, basi tutakutana nao.
Ndio.
Kwa sababu tusipofanya hivyo ni hatari.
Na mwitikio wao ni mkubwa kiasi gani au kwa wastani au ni mdogo?
Ni mkubwa tu, na kwa kweli kama shirika nafikiri mwezi wa kwanza siku ya kongamano tutazungumza sasa tuna idadi ya wanaume wangapi ambao sasa wale wanachama ni wengi.
Wanachama ambao ni wanachama wale.
Hii shirika lisha watu wamelipokea kwa mikono miwili kwamba wanaume tulikuwa hatuna sehemu ya kusema, lakini kupitia shirika hili sasa tuna sehemu ya kusema.
Kama wanachama ni kama wangapi?
Kwa hiyo shukrani za dhati kwa wanaume, amesema tunamshukuru Rais Samia na serikali yake kusajili shirika hili la wanaume wanaopitia changamoto katika ndoa, na pia Waziri Dorothy Gwajima tunampa pongezi sana. Kwa kweli Waziri Dorothy Gwajima, waziri wa maendeleo ya jamii, Yeye bila yeye kufanikiwa kusajili shirika hili tusingefanikiwa.
Na mmesajiliwa kabisa kwenye serikali.
Na amesema mnapitia changamoto ya watu kuwacheka kama ambavyo alieleza, akasema kuna vyama kama hivi watu wanakuwa kama wana staajabu.
Na ndo nasema aliyosema huyu ni Mheshimiwa Waziri Gwajima ni zaidi ya hayo, kweli anachokisema.
Ndio.
Na hata sisi tulipopeleka Wizara ya Maendeleo ya Jamii tukakutana na maafisa ustawi wa jamii wa kina mama, tuliposema tunafungua shirika la wanaume wanaopitia changamoto katika ndoa, yani ukawa sio sana, unaona kama kitu cha ajabu sana, lakini kaambia tukiacha watu kule wale wanaume wanaopigwa na wake zao wakirudisha visasi wanasababisha madhara kwao, sababisha madhara mke na watoto, na ndoa zinavunjika bila sababu.
Waendelee kupigika. Kwa hiyo unawashauri nini sasa wanaume wanaopigwa na wake zao wafanye nini? Kwanza wakati kabla ya kujitokeza, wakati wanapigwa wafanyeje?
Wajitokeze kama mimi.
Wakimbie ama wafanyeje?
Mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, ninawashauri sana, inapotokea matukio kama hayo ya kupigwa na mke, basi kimbilia kwenye mamlaka husika. Msaada upo, na sasa hivi Waziri Dorothy Gwajima anafanya kazi kwelikweli, anajitahidi kuwa wewe usirudishe, kwa sababu kama utarudisha, tukienda kwenye mamlaka husika, hata kama wewe unavuja damu usoni, mke ndo wewe ndo umeonewa, lakini mke atasikilizwa.
Tusirudishe, ukipigwa usirudishe.
Tuseme ule ukweli, wanawake wanasikiliza kwa 80%.
Kwa sababu tumeshakuwa na utamaduni wa
Mimi mwenyewe nimeenda dawati, nimejionea kwa macho yangu, kweli kabisa, niseme ukweli. Kwa hiyo tunaomba sana maafisa ustawi wa jamii waangalie pande zote mbili.
Wa balance.
Wasiangalie upande mmoja. Hali ni mbaya, kwa sababu kama utaangalia upande mmoja, wale wakirudi nyumbani ni sumu. Sasa kama alimpiga na stuli, yeye atakwenda kuchukua sasa mchi atampiga. Sasa utakuta atakayemwahi mwenzie ndo anapoteza maisha. Sasa kwa nini tufikie hatua hiyo? Hakuna sababu.
Tusifike huko.
Ndio maana tukaanzisha shirika la wanaume kuwa convince wanaume wenzetu waachane na hizo fikra potofu. Sawa, tuishi katika hali ya amani, mlivyokubaliana kwa amani, kama mmeshindwana kwa amani. Ili msiitie nani hasara serikali, hata jamii kwa ujumla.
Sawa sawa.
Warda, kwa muktasari, nini ambacho unashauri?
Kwa upande wa kisaikolojia, kwa sababu madhara kama hayo yanamuaffect mtu kwa namna moja ama nyingine, upande wa kiakili, kihisia na kitabia. Kwa hiyo kama wenzetu hapo wamefungua, na sisi pia tunazo taasisi mbalimbali ambazo tunatoa huduma wa kisaikolojia, na kama walivyosema wenzangu hapo mwanzo kwamba cases kama hizi ni wanafanyaga kiusiri sana. Kwa ndio maana hata huduma tunazozitoa pia zinafanyika confidential, kiusiri sana, ili tuangalie tatizo liko wapi, chanzo kiko wapi na effects ziko wapi. Kwa mfano tunaweza kusema kama taasisi yetu ama kampuni yetu Mind Garden, cases kama hizo ni zipo. Tunahudumia watu kama hivyo, na utakuta mara nyingi chanzo ni kitu chengine, alafu mwanaume anakuwa kama ndo sehemu ya kuja kumaliziwa zile hasira zake. Kwa hiyo huwaga tunaangalia chanzo cha matatizo ni kipi, nani mwenye tatizo hapo, na tunaanza kumhudumia mtu mmoja, baadaye tunafanya ile therapy ya watu wote kama couple.
Kabla sijaondoka, daktari, unadhani kwa nini wanaume wengi wakipigwa hawasemi?
Dokta.
Ni kwa sababu ya mila na desturi tulizokuwa nazo. Tumekuwa katika mila ambazo na desturi ambazo zinatufanya kwamba wanawake wanatakiwa wawe chini, lakini wanaume wanatakiwa wawe juu, lakini wawe watu ambao wawe powerful, wawe na kipato na waweze kumanage familia kama mwanamme.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo akipatwa na jambo, akipatwa na changamoto, mara nyingi huwa anaona aibu. Yeye akiwa kama mkubwa wa nyumba, alafu and then sasa anapigwa. Sasa hivi kulisema mbele za watu ni aibu, ni aibu kabisa. Kwa hiyo yani, kwa minajili hiyo, labda ningeweza kuwashauri kwamba watu ambao wanapatwa na matatizo kama hayo waweze kuyaongea ili jamii iweze kutambua, na sisi wa maafisa ustawi wa jamii tuweze kuwasikiliza na kuwasaidia mbele hatua baada ya hatua.
Ndio.
Sisi kama taasisi ya ustawi wa jamii tuna kituo pale tunatoa unasihi kwa ajili ya watu wote wenye matatizo mbalimbali, ambacho na kituo chenyewe tunatoa bure na hatuchaji hela yoyote pale. Kwa hiyo waje tuwasaidie ili waondokane na matatizo hayo, waongee, wasifiche. Lakini pia wakumbuke kitu cha pili, malezi ya watoto. Maana hili jambo bwana haliwezi kutokea ukubwani tu. Hapo tangia alipokuwa mdogo mtoto amefinywangaje mpaka kufikia hatua hiyo aliyokuwa nayo sasa hivi. Mtoto anapokuwa, ina maana kwamba kuna wazazi Wazazi wale walimleleaje mtoto wa kiume mpaka kufikia ukubwani, walimleleaje mtoto wa kike mpaka kufikia ukubwani. Kwa hiyo parenting style nayo inamata sana katika malezi ya watoto, hasa katika kujitambua kwamba wao ni nani na wanatakiwa wasimame kama nani na sehemu ipi katika familia. Ndio.
Shukrani sana.
Asante sana Dr. Leo Mari, shukran sana.
Asante.
Tunakushukuru pia Warda kwa kuungana nasi.
Asante.
Asante pia Ernest Komba.
Asante sana.
Tunawashukuru nyote na asanteni sana kwa
Asante sana.
Asante.
Rais, nakutakia kila la heri.
Asante sana, nashukuru sana. Karibu bwana kwenye shirika letu.
Mimi sipigwi.
Na sawa, yawezekana kutakuwa kuna changamoto zingine. Umeoa kwani? Si bado?
Bado.
Namba nimezitaja, namba nimezitaja, sio wasiwasi.
Lakini sitapigwa.
Namba nimezitaja.
Asante sana. Bwana, kajiunge.
Hapana bwana.
Tunahitimisha hivi kwa sasa, lakini.